A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Waman yakfur biayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awalan usikum wa nafsi bitaqullah. Jambo la mwanzo nakuhusieni kama mimi ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka taala. Allah ambaye kwa mapenzi yake na taufiki yake tumeweza kuidiriki hii Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni mpya, tukiwa bado tuko katika neema zake, neema kubwa ya uhai, lakini pia kuruzukiwa neema ya afya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo kwa ufupi kabisa tutazungumza kuhusiana na Uislamu. Nini Uislamu na lengo lake hasa ni upi Uislamu? Ni lipi Uislamu? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala anasema inna dina inda Allahi lislam, hakika ya dini inayotambulika kabisa ya haki mbele ya Allah tabaraka wa taala al-Islam, ni Uislamu. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba, na hawakutofautiana wale ambao waliopewa kitabu, ai alyahudi wan nasara, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, isipokuwa walitofautiana baada ya kuwajilia wao elimu, na sio kwamba hawafahamu, isipokuwa ni baghyan bainahum, ilikuwa ni chuki tu. Mambo yote walikuwa wanafahamu kwamba atakuja mtume anaitwa kadhaa, ila lililosababisha kukitalifiana ni baghyan bainahum, ni chuki tu zidi yao. Waman yakfuru biayati llahi, anasema Allah, na yoyote mwenye kukufuru aya za Allah, alama za Allah, fa inna Allaha sari'ul hisabi, basi atambue Allah ni mwepesi kabisa wa kuhesabu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunazungumza kuhusiana na Uislamu. Baadhi ya maulama wameufasiri Uislamu ni nini, wakasema kwamba al-Islam huwa sunna wa sunna hiya al-Islam. Uislamu ni sunna, ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sunna na sunna hiya al-Islam, ndio Uislamu. Yani vitu viwili hivi lazima viende sambamba. Uislamu peke yake bila kufuata maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haujawa Uislamu. Lakini pia ikawa wewe umeshikamana na sunna lakini huna Uislamu, si Muislamu, basi pia haujawa Uislamu. Lazima ushikamane na mambo haya mawili ndio itafahamika kwamba wewe ni Muislamu. Alislamu huwa sunna wa sunna hiya alislam. Yani anafasiri huyu mwanachuoni, alislamu huwa tariqatun, Uislamu ni njia, allati, njia ambayo jaa biha rusul, waliokuja nayo mitume mbalimbali, alayhimu salatu wassalam. Wa kullu rusuli, na kila mijumbe, jau bilislam, walikuja na Uislamu. Fa kullu nabiyin, na kila mtume, daa ila Allahi, aliwaita watu waelekee kwa Allah. Wajaa bishariatin min indillahi, na akaja mtume huyo na sheria kutoka kwa Allah. Fadhalika huwa alislam, huo ndio Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Uislamu ni njia ambayo wamekuja nayo mitume mbalimbali, na ndio maana katika maneno mengine matukufu ya kuthibitisha hayo kwamba Uislamu wamekuja nao mitume mbalimbali ni maneno matukufu yanayosema, Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Dua hii ndugu zangu watukufu wa Kiislamu aliomba Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa kusema rabbana waj'alna muslimaini, kana huwa wabnuhu, alikuwa yeye na mtoto wake Ismail, akiomba maneno haya: e Mola wetu, tujalie sisi Waislamu wawili kwa ajili yako, wa min dhurriyatina, na sisi hatujaachwa peupe. Akasema wa min dhurriyatina, na kizazi changu na kizazi chetu, ummatan muslimatan lak, ujalie kwamba ni umma uliosalimika kwa ajili yako wewe. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hapa inaonyesha wazi kwamba Uislamu uko tangu enzi na enzi na mpaka sasa hivi ndio tunaendelea nao. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni imani yetu kwamba sote tumepata neema hiyo ya Uislamu. Lakini je, Uislamu wetu tunaufanyia kazi? Maulama wengine wanasema kwamba Uislamu, al-Islam huwa al-inqiyadu bima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uislamu maana yake ni kufuata katika yale ambayo amekuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima wakati tuna sifa hii ya Uislamu, basi tujue Uislamu wetu, tufanyie kazi Uislamu wetu. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema katika maneno yake mengine matukufu, anatuambia kwamba udkhulu fi silmi kafa, ingieni enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu katika sehemu zote, nyanja zote. Usiutumie Uislamu kwa sehemu moja tu au ya matakwa yako tu. Hapana, lazima wakati tumepewa sifa hii, Allah katuruzuku sifa hii ya Uislamu, basi ni lazima tuwajibike, tuingie Uislamu katika nyanja zote. Na huwezi ukaujua Uislamu au ukaingia Uislamu katika nyanja zote. Basi hatua ya kwanza tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi alikwenda nao? Hatua ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa yote alipata kuambiwa asome, aliambiwa iqra. Basi hatua ya kwanza, nyanja ya kwanza ya kuweza kufahamu Uislamu, kwanza tusome. Kwanza tusome. Tukishasoma ndio tutaweza kufahamu Uislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, elimu ni jambo muhimu. Ili ujue Uislamu basi usome.